Kwa matukio mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni pamoja na stori za udaku za wasanii mbalimbali ambao wanatoka ndani ya Tanzania na hata nje na mipaka ya Tanzania, usikose kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, ile skendo ambayo ilikuwa imevuja ikimhusu mwanamke huyu ambaye ni Hamisa Mobetto, ambaye ni mke wa mchezaji wetu ambaye ni Stephane Aziz Ki. Leo tumekuja na ufumbuzi, chanzo kizima ambacho kilipelekea mpaka Stephane Aziz Ki kuonekana kwamba ameachana na mke wake. Chanzo kilikuwa pale ambapo Esma Platnumz aliweza kutumwa na kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz kuja kumshawishi mwanamke huyu ambaye ni Hamisa Mobetto kutokana na matakwa ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alitaka arudi rasmi kwa mwanamke huyu ambaye ni Hamisa Mobetto, na ikumbukwe katika haya mahusiano ambayo waliweza kuishi huko nyuma, Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto yalikuwa ni mahusiano ambayo yaliwafanya watu wengi waweze kuona hawa watu ni watu ambao wataweza kutufikisha mahali fulani ambapo walitamani kapo hii iendelee kudumu. Na hata Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza huku nyuma akiwa anasema kwamba kati ya relationship ambayo aliweza kupitia ya kukumbukwa na ya kihistoria, hawezi kuacha kutaja relationship ya kwake na mwanamke huu ambaye ni Hamisa Mobetto, kwa sababu aliweza kumzawadia zawadi ya mtoto ambaye ni mtoto wa kiume. Na hata hatimaye kuelekea huku mbele, Hamisa Mobetto aliendelea kuzungumza kwamba Diamond Platnumz ameamua kumtema nje kulingana na mahusiano yake mengine ambayo aliweza kuyaanzisha huko jijini Nairobi na Tanasha Donna. Na hatimaye yale mahusiano hayakuwa mahusiano mazuri kwa Diamond Platnumz, aliendelea kuacha mtoto tena kule ambaye ni mtoto wa kiume. Na hatimaye sasa hivi baada ya Esma Platnumz kwenda kumshawishi mwanamke huyu ambaye ni Hamisa Mobetto mpaka kutoa ujauzito wa Stephane Aziz Ki, amekiri siku ya leo katika mahakama akiwa anasema kwamba Diamond Platnumz ndo mtu pekee aliweza kumshawishi aende kumweleza kwamba Hamisa Mobetto ya sasa hivi ni mambo mapya ambayo Diamond Platnumz amekiri kwamba ataweza kuhudumia wewe na mtoto wako endapo ataamua kuachana rasmi na mwanaume huyu ambaye ni Stephane Aziz Ki na kuamua kurudi katika kasri la Diamond Platnumz. Mambo haya yataweza kufanyika ipasavyo. Na katika haya mahojiano ambayo Aziz Ki ameweza kuyafanya ili kubaini ukweli ambao mwanamke wake ameweza kumficha kwa kipindi cha muda mrefu, ameamua kuanika wazi siri hizi katika media mbalimbali na katika mitandao ya kijamii, akiwa anamaanisha kwamba kwa sasa hivi hayupo tayari kuendelea na haya mahusiano kati yake na mwanamke huyu ambaye ni Hamisa Mobetto. Na kilichowashangaza watu wengi katika ile mahojiano ni pale ambapo mwanamke huyu ambaye ni ex wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady ameamua kutetea haki ya mwanamke mwenzake baada ya Stephane Aziz Ki kuonyesha kwamba msimamo wake wa sasa hivi hayupo tayari kuendelea na haya mahusiano. Je, wewe kama mfuatiliaji wa chaneli hii una lipi la kumwambia Stephane Aziz Ki baada ya kugundua ukweli kwamba mwanamke wake alishawishiwa na aliyekuwa wifi wake wa zamani ambaye ni Esma Platnumz mpaka kupelekea ndoa yake kuvunjika? Na usisahau kumwambia kitu Zari the Boss Lady baada ya kuonekana anatetea penzi la mwanamke mwenzake. Tuachie maoni yako ndani ya comment section na usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.